Kwa majina naitwa Butiku Masaku Mwita aka Kapanya, ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, pia ni kada wa Chadema, na tunaenda kupokea makamu mwenyekiti taifa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema siku ya tarehe 12 siku ya Jumatano. Kiukweli sisi kama vijana wa jimbo la Tarime mjini tumejipanga vikali sana kwa mapokezi makubwa ambayo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya tarehe 21 kushinda na baada ya kamati kuu kumalizika, tarehe 12 atakuwa ndani ya jimbo la Tarime mjini kufanya mkutano mkubwa wa hadhara ambao utafanyika katika viwanja vya mpira maarufu kama Shamba la Bibi. Tunapenda kusema tu chama chetu kiko makini na mapokezi yatakuwa ni makubwa kwa sababu chama kimejipanga na viongozi wa chama wanaendelea na vikao vya mapokezi mbalimbali ya kumpokea makamu mwenyekiti taifa John Heche Suguta.
Kwa majina anaitwa Moses Nyamuhanga Rozana. Mimi kama kada wa Chadema ninawaasa wanachama wenzangu tujitokeze kwa wingi kuweza kumpokea makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche.
Majina yangu naitwa Gati Masambe Mkoi. Mapokezi sisi tumejipanga, tutaamka saa 12 asubuhi kumpokea mwenyekiti wetu. Itakuwa shangwe kubwa sana Tarime mjini na Tarime vijijini, kwa sababu wote tutakutana kwa pamoja. Hiyo ni shangwe kubwa sana kwa sababu tumehangaika sana miaka 5 sababu ya Chama cha Mapinduzi, wanatukandamiza sana.
Bashiri Abdalla Selemani, jina maarufu Sauti, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Tarime mjini. Hivi karibuni tutakuwa na ugeni wa makamu mwenyekiti taifa Mheshimiwa John Heche baada ya kushinda tarehe 21 kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Sasa anarudi nyumbani. Hii ni mapokezi peke yake ya kumpokea kutoka baada ya yeye kushinda. Kwa hiyo baada ya kushinda anarudi nyumbani. Na sisi kama Chadema jimbo la Tarime mjini tumejiandaa kwa uzuri katika mapokezi ya makamu mwenyekiti taifa Mheshimiwa John Heche tarehe 12 mwezi huu wa pili mwaka 2025. Tutampokea hapa Tarime na tutakuwa na mkutano wa hadhara. Mkutano huu wa hadhara utafanyika, lakini kwenye kupita kwake kuja Tarime atakuwa Ramadi, kwa maana atasalimiana na wananchi pale. Atapita Bunda, atasalimiana na wananchi Bunda mjini, lakini vile vile atasalimiana na wananchi Makutano ya Musoma, kwa maana Mazami. Baada ya hapo atakuja kumalizia mkutano Tarime mjini. Kwa hiyo tunampokea makamu mwenyekiti kwa maana anarudi nyumbani. Dhumuni kubwa ndilo hilo, na baada ya hapo sasa nafikiri chama kitapanga utaratibu mzima wa kuhakikisha unampokea tarehe 13 kwa mara nyingine tena. Hii ya tarehe 12 ni Tarime mjini, lakini ipo ya tarehe 13 Tarime vijijini, kwa maana rasmi sasa anakwenda kijijini kwao. Kwa hiyo haya yote ni mapokezi kwa ajili ya kurudi nyumbani. Hii tarehe 13 itakuwa special kwa ajili ya Tarime vijijini, kwa maana ndilo jimbo lake, lakini ndiko kwao, kijijini kwao, na mkutano wa hadhara utafanyikia pale Sirari na sherehe zingine zitakuwepo pale Sirari. Asante sana. Sisi tumepokea kwa uzuri sana na tulipokea kwa nderemo na vifijo, kwa maana kwamba uchaguzi ulifanyika na tukampata makamu mwenyekiti John Heche. Sisi kama wanatarime, sisi kama wanamara, sisi kama kanda ya Serengeti Tulipata faraja kubwa kwa sababu tunapata makamu kutoka Tarime. Kwa hiyo tulipokea kwa uzuri sana na kwa moyo mkunjufu, na hilo linatupelekea watu wengi wanapaswa kujifunza sasa kwamba kutokana na kupata makamu mwenyekiti, watu wengi wanaweza kuingia kwenye siasa, kwa maana kuiga kwamba kumbe nami naweza nikawa mtu mkubwa kwenye chama hiki kama nitafata nyenendo za watu waliopita. Cha kwanza, lazima watu wategemee ile hamsha hamsha. John Heche mwenyewe ana sifa zake toka akiwa diwani Tarime mjini, lakini vile vile akiwa mbunge Tarime vijijini, lakini vile vile akiwa mwenyekiti wa vijana Chadema Taifa. Maana yake yeye mwenyewe alishajitengeneza na watu wanamfahamu namna ya utendaji kazi wake. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tukubaliane kwamba CCM ina kazi ya ziada na wanapaswa mwisho wa siku wajipange vizuri, kwa maana tunakuja kufanya kazi. Lakini licha ya mambo yote haya, kamati kuu imeshatoa mwelekeo. Mwelekeo wa kwanza kabisa, zaidi ya mambo yote, no reforms, no election. Msemo huu watu wengi wanautazama katika mwonekano usiokuwa mzuri. No reforms, no election. Jambo hili ni zito. Maana yake kama hakuna mabadiliko yoyote, hakuna uchaguzi. Mtu asije akafikia Chadema tutasusia uchaguzi. Hatuendi kususia uchaguzi. Tunataka mabadiliko ya msingi kabisa ndani ya Tume Huru ya Uchaguzi. Maana yake mabadiliko haya yaende kwenye katiba, mabadiliko haya yarudi moja kwa moja na kanuni ziseme moja kwa moja kwenye tume ya uchaguzi, ili kanuni hizi ziendane na uchaguzi halisi. Nikikukumbusha mwandishi wa habari na Watanzania, tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Miongoni mwa vitu tulikuwa tunapinga visisimamia uchaguzi ni Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, asisimamie uchaguzi kwa sababu huyu ni mwana CCM, huyu ni waziri, ni mbunge aliyetokana na CCM, ni waziri aliyewekwa na mwenyekiti wa CCM taifa. Kwa hiyo mwisho wa siku hawezi kututendea haki. Ni kama ambavyo leo uone mkuu wa wilaya atakutendea haki, uone mkuu wa mkoa atakutendea haki. Ni jana tu Mheshimiwa Wasira alikuwepo Tarime hapa, amezungumza wazi kwenye maneno yake, anasema wao wanaweza kumwagiza mkuu wa wilaya yote na mkuu wa mkoa kwa sababu wao ni chama dola. Tunasema ni kweli, na akafafanua akasema kwamba kwa nini inakuwa hivyo, kwa sababu mkuu wa wilaya ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya. Hivyo hivyo mkuu wa mkoa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Kwa hiyo hawa watu hata waje namna gani kwenye chaguzi hawawezi kukutendea haki. Na yeye amesema Wasira kwamba mwisho wa siku wanaweza wakamwagiza mkuu wa wilaya akawakamata wapinzani. Amesema Wasira. Maana yake ndio maana tunasema vyombo vya ulinzi na usalama, polisi hawako huru, tume ya uchaguzi haiko huru, TAMISEMI hawako huru. Kwa hiyo kusimamia uchaguzi watu hawa Si kwamba watatutendea haki sisi Chadema na wala sisi wapinzani, haiwezekani, kwa sababu watu hawa wamewekwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima wataendelea kutetea Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwa madarakani. Mwisho wa siku, utatuzi wa haya ni kupata tume huru ya uchaguzi, kupata watumishi wa tume huru ya uchaguzi ambao watakuwa hawaendani, hawategemei serikali, isipokuwa wao wapo kwa ajili ya tume huru ya uchaguzi. Hicho kikitokea, mwisho wa siku tutakuwa na chaguzi ambazo zitakuwa zina balance na atakayeshinda atakuwa anatangazwa na si vinginevyo. Lakini haya yote hayawezi kupatikana kama katiba itakuwa ni ile ile, mambo yatakuwa tuwe na tume ya uchaguzi. Na sisi tulishabadilika kwa matamko na mambo mengine yanaonyesha tuna tume huru ya uchaguzi. Hii tume huru ya uchaguzi haijaingizwa kwenye katiba. Kwa hiyo bado jambo hili sisi kama Chadema tunasema tunaendelea kushinikiza na kuhakikisha mambo haya yanakaa sawa. Tuliwahi kuwaambia sio. Kwanza watu wanatakiwa wafahamu, wananchi kwa ujumla, inapofikia Chadema wanapokea kiongozi, watu wanaanza kuwa na wasiwasi na usalama. Ilitokea tunampokea hapa mheshimiwa wakati huo, tunampokea mheshimiwa makamu mwenyekiti wakati huo, Mheshimiwa Tundu Lissu, ambaye ndiye mwenyekiti wa chama taifa kwa sasa. Wakati tunampokea hapa, polisi na watu wengine, watu wa usalama wakawa na wasiwasi, itakuwaje kwenye usalama? Chadema tuliwaambia sisi tutafanya mambo yetu kwa usalama na tutajisimamia. Mwisho wa siku tulimpokea, tukaenda kwenye mkutano, mambo yakawa salama na akaondoka akiwa salama. Hivyo hivyo tuliwahi kupokea viongozi wengine huko nyuma wakubwa, watu wakawa wanalalamika usalama utakuwaje. Hata kesho kutwa, kwa maana ya tarehe 12, tutakapokwenda kumpokea makamu mwenyekiti taifa, sisi kama Chadema tunaendelea kuhakikisha kwamba tutakuwa na usalama na mambo yatakuwa salama na tutasimamia hilo. Bahati nzuri wanachama wetu wanafahamu hayo, na huwa siku zote tukiwaelekeza wanafuata yale tuliyoelekeza, kwa maana lazima tulinde usalama, kuhakikisha kama tuna maandamano kutoka eneo moja kwenda jingine, mapokezi tunayoyafanya tunahakikisha wapita njia wanatumia njia zao na sisi tunatumia njia hiyo, kuhakikisha kila mmoja anakuwa salama mpaka tunafika eneo ambalo tumekusudia kufika. Kwa hiyo kwenye swala la usalama, Watanzania wote, vyombo vya dola, watu wote tuhakikishie usalama utakuwepo na tutasimamia jambo hilo kwa uzuri, wala halitakuwa na shida. Jiandaa kwa mapokezi vizuri sana, na hivi leo tunapozungumza, leo hii tarehe 9, tunazungumza leo tarehe 9, tayari tumeanza matangazo. Gari liko mtaani linatangaza kwa ajili ya mapokezi ya makamu mwenyekiti tarehe 12. Lakini tulishafanya vikao vya maandalizi, lakini kesho tuna maandalizi ya mkutano mkuu wa jimbo. Tunauita mkutano mkuu maalum wa dharura. Tunaitisha kwa ajili ya kuwapasha habari wanachama na viongozi kutoka kata mbalimbali. Lakini kesho hiyo tutakuwa na vikao vingi sana kwa ajili ya maandalizi haya. Lakini huko nyuma tulishafanya maandalizi na kila kitu, mambo yako sawa. Hapa sasa tunaendelea kuwashirikisha wanachama na wasiokuwa wanachama, wananchi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya mji wa Tarime na nje ya mji wa Tarime, kuhakikisha wanapata taarifa Na wao washiriki kwenye mapokezi haya. Ni mapokezi mapya haya, tuyafanyie kazi. Na ukitaka mambo hayo mapya huwezi kuyapata, ndio wale wale, ndio hao hao siku zote. Wasira akitoka anakuja huyo huyo, miaka yote toka miaka hiyo anakwambia miaka ya 77, ndio huyo huyo amerudi tena, ndio makamu mwenyekiti. Ndio huyo huyo anakwambia kwamba gari inachoka, bodi sio injini. Sasa huyo inaonekana amechoka vyote, bodi imechoka na injini imechoka. Kwa hiyo mwisho wa siku Wasira hana jipya kwenye siasa ya nchi hii. Maana yake wanahitaji tuwasaidie chama mbadala, tuingie tuwasaidie kazi, sababu Watanzania kwanza wameisha wachoka. Ukiona hata uchaguzi tuliofanya huu ambao makamu mwenyekiti John Heche ameshinda, hawawezi kufanya uchaguzi kama ule, hawawezi hata walazimishe namna gani, kwamba kamera ziwepo na mambo yawe wazi na kura zihesabiwe wazi. Uliona hawakuwa na ajenda kwenye mkutano mkuu uliopita wa tarehe 19. Hawakuwa na ajenda ya kumchagua nani mgombea urais wala mgombea mwenza. Mwisho wa siku wamechomekeza ajenda na imekubalika, imekwenda hivyo, hawajafuata utaratibu. Sasa saizi humo CCM ni migogoro kwa kwenda mbele. Wanachama wanasema hii hatujawahi kuiona. Ndio, lakini ndio imetoka kwa sababu chama kimechoka, lazima kitumie mbinu ambazo sio sahihi. Nakushukuru sana.